Ladies and gentlemen, brothers and sisters, leo nimetembelea pande fulani hivi wanapaita Mfenesini. Nimekutana na dereva mkongwe hapa, mumsikilize kwa majina. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Omari Fahadi Abu, ni mkazi wa Mbezi, ni bodaboda ya Kibaoni, najishughulisha kama dereva msafirishaji wa chombo cha bodaboda, mkazi wa Kibaoni hapa.
Ndio, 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 ndio. Mpaka sasa hivi umeanza kazi hii ya bodaboda, mjomba, una miaka mingapi?
Kwenye kazi yangu mimi ya bodaboda mpaka sasa nina miaka 2.
Ndio, una miaka 2. Ndio, katika kazi hii ya bodaboda unaifanya kama passion au unaifanya tu kwa muda afu baadaye uje ufanye vitu vyako vingine?
Kwa mimi kazi ya bodaboda kwa upande wangu mimi nafanya tu kama kazi ya muda, ni kazi ya kujishikiza,
Ndio, ndio, ndio.
najishikiza kwa muda. Baada ya muda, Mungu akijalia vitu vingine nafanya.
Changamoto zipi vijana wanazozipitia kwenye mikataba ya pikipiki au kwenye hizi kazi za pikipiki mpaka saizi wengine wanashindwa mikataba, wananyang'anywa pikipiki, wanakuwa wako kijiweni wanaendesha day work? Mtu ukimwambia pale kuna tajiri ana pikipiki anakwambia hapana, bora aende kwenye day work.
Kiukweli changamoto zipo, changamoto ni nyingi, kwa sababu ni naweza nikasema mabosi wengi wanafanya biashara ya pikipiki ni kama riba, sawa.
Ndio, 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 ndio,
Kwa sababu gani? Pikipiki ananunua milioni 3 mpaka na laki nne na
ndio,
Mimi niko Kibaoni huku
laki tatu, sawa.
ndio,
nimekuja niko Kibaoni huku kwa bosi wangu, nimekuja kwake, kuna hela
Pikipiki anapoinunua hiyo milioni 4 na laki tatu,
ndio,
mmemletea mke wake huko kaniagiza.
yeye anakuja anakupa we mkataba ambao unakuwa ni miezi 17, unapeleka 12,000.
ndio, ndio,
Ndani ya hiyo miezi 17 unapeleka milioni 6 kama na something, ushaona.
ndio, ndio,
Hiyo ni moja wapo ya kutunyonya, ushaona.
ndio,
Hapo anatunyonya kwenye hilo, na kingine vile vile kwenye swala la deiwaka.
ndio, ndio,
Deiwaka kidogo unaweza ukasema ina faida.
ndio,
Faida yake ipo vipi? Faida ya deiwaka kwa sababu wewe pikipiki ile uigharamikii kwenye spare yoyote.
ndio, ndio,
Pikipiki ikiharibika anaishughulikia mwenyewe, imeharibika tairi, imeharibika nini, ataishughulikia mwenyewe, ila mkataba bosi haishughulikii pikipiki.
ndio, ndio, ndio. Kwa hiyo changamoto ndio hizo hapo, na imekuwa ni ukandamizaji, wametoa natoa miezi mingi.
Changamoto ni nyingi, anatoa miezi mingi, chuma anaichukua kwa hela ndogo.
Ndio. Ndani ya miaka 2 hii ya kazi hii ya bodaboda umeexperience nini au umejifunza nini na changamoto za barabarani na kadhalika?
Kiukweli mimi kwa kitu nilichojifunza cha kwanza, bodaboda tunadharaulika.
Ndio.